Yaani nimewaita niwape onyo wale watu. Kama wataelewa au hawaelewi, bado wataendelea kunifuatilia kitakachowakuta.
Watu gani hao unaotwita uwape onyo, wachungaji au nani hao? Kwa sababu tunachojua sasa tu wachungaji wale akina Mama Latifa kule wanasema wanakuja kukufanyia maombi.
Hayo maombi yao hata yanitishi. Mimi naongelea kuhusu Mama Hasani. Yaani Mama Hasani nimemuona kaja na wenzie wanahangaika hangaika. Ajui mimi ni mkulungwe. So kuchezea chezea kaona mimi mdogo mdogo. Mimi ni mtu na mambo yangu na mizimu yangu inonilinda. Sasa yeye kama anahangaika kunihangaikia mimi, ataumia kusema ukweli wa Mungu.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama Hadija hapa bwana ametuita. Nafikiri labda ni kwa ajili ya haya mambo ya kuokoka, kuachia haya mambo, kuachia ngazi. Tupo hapa kupiga naye story tujue nini alichotuitia, maanake huyu mama bwana huwa ana heka heka nyingi sana. Mama, habari ya leo?
Salama.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Okay, sisi tumekuja kuitika wito wako. Umetuambia kuna vitu nataka utuambie, vitu vinavyohusiana na wewe mwenyewe. Hebu tuambie nini kinaendelea? Ndio umeamua uache yale mambo au vipi?
So kuacha, yani nimewaita niwape onyo wale watu. Kama wataelewa au hawaelewi, bado wataendelea kunifuatilia kitakachowakuta.
Watu gani hao unaotwita uwape onyo, wachungaji au nani hao? Kwa sababu tunachojua sasa tu wachungaji wale akina Mama Latifa kule wanasema wanakuja kukufanyia maombi.
Hayo maombi yao hata yanitishi. Mimi naongelea kuhusu Mama Hasani. Yaani Mama Hasani nimemuona kaja na wenzie wanahangaika hangaika. Ajui mimi ni mkulungwe. So kuchezea chezea kaona mimi mdogo mdogo. Mimi ni mtu na mambo yangu na mizimu yangu inonilinda. Sasa yeye kama anahangaika kunihangaikia mimi, ataumia kusema ukweli wa Mungu.
Kaja wapi? Wapi ulikomwona huko nasema amekuja kuhangaika. Kaja saa ngapi na wapi alikokuja?
Mida yake ya kazi usiku kazunguka hii nyumba pa kuingilia paoni. Ila tu mimi nimemwangalia, sikutaka tu kumniniliu kumshtua, nikamwacha tu aendelee na kazi yake ya kipumbavu. Maana kipumbavu anahangaika. Anahangaika na yani kuzunguka mbuyu tu.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa kama sijui wanne hivi.
Walikuwa wamevaeje? Na wewe ulijuaje kwamba huyu ni Mama Hasani na ni usiku wa giza?
Mimi nina mizimu, mizimu inanilinda, yani inaniamsha na inaniambia waone hao wanavyohangaika. Mimi nikawaangalia,
Walikuwa wanafanyaje wao?
wamekuja wanahangaika wanamtafuta huyo Hasani. Ina maana yeye haelewi kila siku ninavyomwambia Hasani mimi sijui alipo.
Walikuwa wanamtafuta wapi?
Siku nyumbani kwangu wamezunguka hii nyumba yote.
Yaani waliingia ndani ya nyumba au walikuwa, unaposema wamezunguka najua labda walikuwa inaizunguka nyumba. Kumbe wao wameingia ndani ya nyumba.
Hawakuingia hata ndani. Ndani wanaweza, mlango wanauona.
Sasa wamezungukaje nje tu alafu wanamtafutaje Hasani nje baadaye waingie ndani ya nyumba?
Yaani wanahangaika. Wakija usiku kiwizadi wizadi hawezi kuingia ndani. Nyumba yangu nimeilinda, nimeilinda kama ile ndoa nilivyoilinda.
Umeilinda ndoa lakini wamekuibia mume.
Hawajaniibia. Ningemtaka hata sasa hivi mngemkuta.
Okay. Imekuwaje sasa Mama Hasani aje usiku? Kuna nini anachokifanya? Kwa sababu yeye alisema atakuja kukutoa misukule mchana kwa
Ndio mwenyewe nashangaa, kajitapa, kajihangaisha, kajizungusha wapi? Mimi haniwezi. Anachotakiwa anifate mimi, nimuongoze, nimwambie.
kufanya nini na hiki?
Ehe, ni hicho. Lakini yeye anajikuta yeye mkulungwa, anajua kazi siku nyingi.
Ili jambo linatushangaza. We ulipoona haijakutisha kweli?
Siogopi, namshangaa tu, ana mambo ya ajabu. Yaani anajikuta yeye Mswahili, anaujua Uswahili. Akati Uswahili wenyewe tumemfundisha sisi.
Imekuwaje hiyo? Yani inatushangaza kweli kweli unaposema umeona wanakuja wanakuzunguka na nia yao wanamtafuta Hasani. Hiyo inakuwaje kuwaje wanakuja wanakuzunguka tu? Kipindi kile kwa Mama Salama nakumbuka Ulikuwa unatuambia sijui kuna habari ya paka, kuna nini. Hawa leo tena wanakuja wanazunguka. Hayo mambo kwa nini yanakuwa hivyo? Kwa nini wao mnahusisha haya mambo?
Yaani mimi namshangaa huyu mama toka jana. We mama wewe, nyumbani kwangu usije. We kama mwanao, twende zetu kwenye mizimu ukaombe msamaha. Yaani yule mama ni mbishi, anajikuta na tamaa nyingi, akati yeye mwenyewe ndo kaharibu. Yaani asingeharibu mashati, mambo yote yangekuwa mazuri, lakini kaharibu yeye mwenyewe.
Singekuwa.
Hasa ananilaumu mimi, ananilaumu mimi nini?
Anahisi wewe ndio umemchukua, unataka upate utajiri peke yako labda.
Yaani namshangaa kweli yule mama. Yaani anazidi kuongea yani. Yasiyohusika mpaka yanahusika.
Okay. Vipi kuhusiana na binti yako? Umewasiliana na binti yako? Maana naye sisi tumeongea naye, kuna mambo yanaendelea.
Mimi nimesikia wameacha sasa hivi kuniniliu. Mpaka huyo mzee sasa hivi kwenda Morogoro sasa hivi hataki. Fanya aenda kwa mchungaji. Huyo mchungaji yenyewe pia akute pia tuko naye katika kamati. Namshangaa. Kwa kweli naomba wasimshawishi mwana kwanza, hilo swala silitaki. Sitaki hata kusikia. Wasimpeleke huko mwanangu, sitaki hata kusikia. Wanajua nimemtolea wapi yule mtoto. Yule ni mtoto wangu na mtoto wa mzimu. Sasa wasijihangaishe kabisa, hatutaki hizo habari.
Yule mtoto wako na ni mtoto wa mzimu. Hiyo kauli ni kama ina utata, inamaanisha nini?
Sisi kwetu mizimu ndio inatulinda. Sasa wao wasitaki kutupeleka tulindwe na binadamu. Yule mchungaji si ni binadamu tu kama sisi. Ana mamlaka gani? Hawezi kuizidi mizimu. Haiwezi.
Mama, kauli ngumu hizo.
Hamna, sisi mambo yetu tunatatua kwenye mizimu. Sasa iweje tupeleke kwa mchungaji? Mchungaji ni binadamu. Huyo mchungaji wenyewe saa nyingine pia anaabudu hiyo hiyo mizimu ya kwetu sisi.
Hataki tu kusema.
Hata kitu kusema anawazuga.
Unatushangaza. Wao walichokuwa wanamshauri kwamba aende kule ili aachane tu na mambo ya kichawi. Kwani wewe mwanao kiachana na mambo ya kichawi kuna tatizo gani?
Mwanangu hana mambo ya kichawi. Sisi mizimu ndio inotulinda na maisha yetu toka tuko wadogo mpaka tumekuwa sasa hivi. Wao wanataka kutupeleka kwa mchungaji. Waende wao. Kwanza wana imani mpaka waninili uwe mchungaji atatutulia matatizo yao. Maana mchungaji mpaka uwe na imani.
Mwanao anasema yeye ukimruhusu wewe hana shida ataenda.
Na anajua kabisa siwezi kumruhusu yeye mwenyewe pia kwenye nafsi yake pia hataki. Atanishangaa sana nikimwambia mwanangu nenda, atanishangaa mama yake.
Mama Hadija, dunia kuna siku itafika mwisho, na unajua kila lenye mwanzo linakuwa lina mwisho. Mama Salama amekuwa akikushauri sana kwamba acha, kwa nini usimrudishe tu Hasani afu kaachana na haya mambo maisha yakaendelea.
Hasani ni mama yake, hajataka tu kumrudisha mwanae. Yaani angekaa sawa akaongea na mimi vizuri, mbona angerudi huyo Hasani wake?
Haongee na wewe vizuri, kama unajua anaweza karudi, kwa nini basi usimrudishe?
Kwa sababu anaendelea kunikandamiza mimi, ananiona mimi mbaya, anaona mimi ndo nimeharibu kila kitu, wakati yeye ndo mwenye makosa makubwa. Basi akae tu aendelee kuhangaika huo usiku. Akichoka atasema, Hadija bwana mimi nimeshindwa, nimeinua mikono, tunafanyeje?
Mzee Mama Salama anakucheka tu, anasema wewe upo hati hati kuja kutolewa misukule yako.
Sijali wala nini, wala siogopi, wala siandafii. Kama wao wamejipanga, wametaka kuungana, wamefanyaje? Watajua wenyewe. Mimi jeshi la mtu mmoja tu. Sitetereki kwa chochote.
Yule mama anasema anatamani hata mtaa mzima au kijiji kizima watolewe uchawi, yeye hana uchawi wowote, na ili kuthibitisha waje watoe nyumba kwa nyumba.
Anajiamini, atakuwa kavihamisha vitu vyake ndani, kavificha sehemu. Maana hawezi mtu akaongea, hata mimi mwenyewe hivi naweza nikaficha vitu vyangu afu nikaongea waje, kwa sababu taarifa sinayo. Asitake kujishaua nini, ana mambo yake kibao, ana mizigo. Nisitake kuongea, yeye mwache aongea kwangu, maana ukimnyoshia mwenzio kidole ujue vidole vingine vitakurudia wewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana mizigo yake. Ani hata asiongee hilo swala, anyamaze tu.
Amesema yeye hana chochote, wewe hayo wewe unayaongea kwa sababu anakuchalazia sana, ndio maana unachukia na unakuja kumpanikia yeye.
Nimpanikie wa nini? Yeye kama yeye kwanza mimi haniwezi. Yaani aende kokote anaambia yule Hadija mkulungwa, haiwezekani. Sasa yeye kama anajihangaisha, anaongea, maana akabaki tu kuongea, maana vitendo tena haniwezi.
Sawa, Mama Hadija. Mama Hadija, kuna mambo mengi yamekuwa akiendelea. Haya sasa saizi mkweo naye Juma kasharudishwa kule kundini, kawa mwana kondoo, karudi kwenye mambo ya Mungu. Halafu mke wake sasa mwanao, ikitokea kama hivyo umeshasema kabisa asirudi kule, itakuwaje? Maana yake ndoa yao itatenganishwa au itakuwaje?
Kwani yeye kazaliwa naye peke yake ndio mwanaume alikupoa hapa dunia nzima? Ah, wanaume wako kibao. Mimi mbona babake Hadija nimeachana naye na nimetafuta mambo mengine. Wala hata mwanangu hata asilijali hilo. Kwanza huyo Juma yeye wa kwetu tu, wanahangaika naye. Wale wamezaa, sisi ndo tutamaliza, tutamlea.
Hamna shida kabisa, hamuhofi maana yake.
Hata tofi.
Ikitokea pale wanakwambia bwana huyu bila mwanao kwenda kanisani hawezi kuendelea kuwa na kijana wetu.
Wana imani gani wao ya kwenda kanisani wale? Huyo mzee mwenyewe huyo baba Hadija, huyo baba Latifa. Sikaenda kwa milimani, sioni kimemshinda kitu gani? Kaona kazi ngumu. Kwa wale, yani wanapigana na ukuta, mlango hawauoni. Yaani wanapigana ukuta, mlango hawauoni.
Ni mambo magumu kweli kweli hayo, lakini wewe unajiamini tu. Nini huwa kinakupa ujasiri wa kujiamini? Hawa wamepanga kabisa kama hivyo unasema mpaka usiku watu wamekuja.
Mimi naona hawawezi, hawana mambo anayoyaweza kwangu mimi, ndio maana wanaongea. Ujue mtu anayeweza anafanyaga vitendo, aongei. Wangenifanyia vitendo kweli ningenyamaza.
Hujamuonyesha mama Hasani vitendo vyovyote vya kumtisha, na yeye alipokuja akazunguka zunguka hakuna kitu ulichokifanya.
Nimemuacha ili ajione kazi yake bora, lakini huko wenyewe anasema mziki mzito, ngoma haichezeki.
Na mapaka paka yake
Wamekuja na mizigo yao yote, mimbwa, mipaka, wanahangaika tu. Mimi naangalia nikasema wananiharibia mudi yangu. Ngoja nitulie tu niwaangalie. Maana ningetaka kuwapigisha shoti asubuhi mngewakuta.
ungewagandisha kama wale.
Ningewagandisha.
Wale siku ile wagandisha wewe au aliwagandisha yule mtaalamu wenu aliyekuwepo?
Mtaalamu ndo kaniambia kazi ni mwachie yeye.
Mama Salama bado anaongea sana, anachonga sana.
Ah, oh mama Salama huyo kazi yake ndogo. Mbona alivyomgandisha pale ya kuongea? Akabaki oh anisamee sio na nini. Sasa kazi inayofuata. Hey, siongei sana. Maana nikikasirikaga naenda kukasirisha paka mizimu. Inafanya ninachokitaka. Maana naenda kulalamika kule.
Okay. Latifa alikubali amekuachia mume, akaacha kabisa hayo mambo. Kwa nini yeye mpaka leo bado anateseka tu, bado hajapata afadhali?
Anateseka yule, haya anajifanya yeye ana power, anaweza. Kwa hiyo ile kwenye kule kumgandisha kule kuona vitu vingine ambavyo hata hajawahi kuviona kwenye maisha yake, yani kama upepo umempitia.
Sio kwamba wewe ulimpiga zongo fulani, amesema kuna chakula ulimpa akala na nyama.
Kielele chake Yesu alisema atakuja kula kwenye shughuli. Sasa analalamika, sitaki kunisingizia mimi.
Kwambia tumbo.
Kama alikula kala kwa njaa yake. Yaani kule upepo, hajawahi kuona vile vitu.
Aliona live siku hiyo. Anakwambia tumbo linamsumbua balaa.
Ah, mwache.
Okay, hebu wape maneno ya mwisho hao waliokuja wakazunguka zunguka nyumba yako.
Namwambia Mama Hasani, Mama Hasani, tena nakuita Mama Hasani. Ukae ukijua huu mziki hauchezeki. So kitoto.